Jamii imetakiwa kuzingatia usawa wa kijinsia na haki za binadamu, hususan ushirikishwaji wa wanawake katika nyanja mbalimbali ili kuongeza chachu ya maendeleo nchini na familia kwa ujumla. Hayo yamesemwa na Juliet Sandi, mtaalamu wa masuala ya kijinsia wa mradi wa uwezeshaji kupitia ujuzi, wakati wakifungua mafunzo ya usawa wa kijinsia na haki za binadamu kwa baadhi ya viongozi mbalimbali wa kata Nsimbo na wananchi.
Hii Innovation Fund tunatengeneza mfumo ambao wa kuweza kumsaidia binti atakapomaliza course. Je, apewe kitendea kazi? Mfano, amesoma ufundi cherehani, anunuliwe cherehani au apewe fedha, au anunulie cherehani na vitendea kazi vyote na mtaji kidogo. Kwa mfano, kama mtaji wake ni milioni 1, cherehani labda ni 350,000 au 400,000, pamoja na vitambaa na nini na vitu vingine. Ile inayobaki apewe kwa ajili ya kuendelea na biashara yake. Au amesoma ufundi magari, vile vile atapatiwa kitendea kazi. Au amesoma ufundi uwashi, vile vile atapatiwa vitendea kazi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunakiona ni cha manufaa zaidi kwenye mradi huu ni kuwawezesha vijana na wanawake kuweza kupata fursa ya kujiajiri na kuajiriwa watakapomaliza. Lakini huu ni mradi ambao umejikita hasa kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia na haki za binadamu.
Katika mkoa wa Katavi wanashirikiana na asasi ya kijamii ya Tuelimike kutekeleza mradi huo katika chuo cha maendeleo ya wananchi Msaginya kilichopo halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Na hapa mtoa elimu kwa jamii kutokea asasi hiyo Alkado William anaelezea mradi huo.
Kwetu sisi mradi huu una lengo kubwa katika kuwawezesha na kuwainua wanawake katika nyanja mbalimbali katika jamii, ikiwepo nyanja za kiuchumi na kijamii, kwenda kuhakikisha kwamba mwanamke anapata stahiki zake na haki zake zote za msingi. Lakini pia huu mradi unatekelezwa kwa miaka 7, yani kuanzia mwaka 2021 mpaka 2020. Tulipofika kwa mara ya kwanza, mwitikio wao kulingana na mitazamo yao na vile walivyokuwa wanachukulia, mitazamo yao ilikuwa hasi. Hivyo ilikuwa changamoto kwa sababu utakapomwambia mtu kuhusu usawa wa kijinsia alikuwa hakuelewi kabisa kulingana na dhana potofu na mila na desturi wanazoziishi.
Kwa upande wake mgeni rasmi katika mafunzo hayo, mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe, katibu wa mbunge huyo George Jonathan amesema uwepo wa mafunzo hayo utaleta mabadiliko chanya katika jimbo hilo, hususan katika ukandamizaji na ubaguzi katika nyanja zote kwa wanawake, huku akieleza jitihada watakazochangia.
Tutahakikisha mahali tunapopata nafasi ya kufika, tunaendelea kukemea ukatili wa kijinsia unaofanyika na kutoa elimu ya watu kutambua haki zao za msingi na chombo gani kiwasaidie pale wanapokuwa wamedhalilishwa au haki zao hazijafanyiwa sawa sawa.
Nao baadhi ya viongozi walioshiriki mafunzo hayo wamesema watakuwa mabalozi wazuri kwa wananchi wao katika kueleza elimu waliopatiwa juu ya usawa wa kijinsia katika kutambua thamani ya mwanamke katika kuleta chachu ya maendeleo.
Mimi naona kifanyike katika jamii kwamba waangalie na waweze kuhamasisha jamii nzima itambue uthamani wa mwanamke, maana mwanamke ndo kila kitu katika jamii.
Hii semina tumeipata, tutaipeleka misikitini, tuipeleke makanisani kwa wale waumini tunao waongoza, ili tuweze kuendana na wakati.
Mradi huo unatekelezwa na taasisi ya Canada, yani Colleges and Institute Canada, ambao ni muunganiko wa vyuo na taasisi za elimu nchini humo. Unafanya kazi nchini Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kushirikiana na vyuo 12 kati ya vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi vilivyopo nchini. Mradi huo unalenga kuwawezesha vijana wa kike waliopo katika mazingira magumu angalau 720 nchini, ambapo vijana 60 katika kila chuo cha kati kwenye vyuo 12 vilivyochaguliwa watawezeshwa kupata ujuzi katika vyuo hivyo vya maendeleo ya wananchi. Kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.